Mtazamaji wa Khamsa TV, karibu tena kwa mara nyingine, na leo tunajikita katika usajili. Tunafahamu dirisha la usajili Tanzania bara liko wazi, kila timu inajiimarisha hivi sasa. Young Africans nao pia hawako nyuma, kuna baadhi ya nyota ambao wamewaacha akiwemo Benard Morrison. Sasa baada ya kuachwa Benard Morrison, watu walikuwa wakijiuliza maswali mengi, nani mbadala wake? Sasa mimi nimezipata kutoka huko DRC, unaweza kusema Congo DR, ambapo mchezaji ambaye amekuwa akikipiga katika klabu ya AS Maniema Union ya huko DRC, huyu ni Maxi Mpia Nzengeli. Ni kiungo mshambuliaji, ni winga pia. Huyu ni mchezaji ambaye anakuja kuwa mbadala wa Benard Morrison, anatajwa kuja kuziba pengo la Benard Morrison ama kuchukua nafasi ya Benard Morrison, manake Morrison ameachwa. Sasa huyu ni mchezaji ambaye ameitwa pia kwenye timu ya taifa ya DRC kwa mara tatu takriban. Ni mchezaji ambaye ameitwa mara tatu kwenye kikosi cha timu ya taifa ya DRC. Alicheza kwenye kikosi cha kwanza mara moja tu kwenye timu yake ya taifa ya DRC, lakini amekuwa akitokea benchi katika mechi mbili kwenye timu hiyo ya Congo DR, unaweza ukasema hivyo. Na alizaliwa tarehe 30 mwezi Januari mwaka 2000. Kwa hiyo kwa sasa ana umri wa miaka 23, tunaweza kusema 23 ama 24. Bado ni kijana mdogo na damu yake inachemka, unasema hivyo watoto mjini. Ana uwezo wa kucheza muda mrefu kama Young Africans atawatumikia katika msimu ujao kwa ubora wa hali ya juu. Na huyu ndio mrithi wa namba ya Benard Morrison, na hupendelea sana kuvaa jezi nambari 7 mgongoni katika jezi ambazo wamekuwa wakizivaa kwenye timu hiyo, na ameitumikia timu ya Maniema na wengi wanafahamu uwezo wake kuwa ni mkubwa. Na hivi sasa Young Africans kumsajili kwake inasemekana wanampa mkataba wa miaka 2 na watakuja kumtangaza hivi karibuni baada ya kumalizana nao. Ni mchezaji ambaye kama nilivyokuambia anacheza namba 2 tofauti, ni kiungo mshambuliaji ama unaweza ukasema ni winga, lakini pia anaweza kucheza nafasi ya ushambuliaji. Kwa hivyo kama atatumika vizuri, inategemeana na mapendekezo ya kocha Miguel Gamondi. Hizo ni tetesi tu na ambazo nimezipata kutoka katika vyanzo vyangu vya kuaminika, nami nahitimisha hivyo katika taarifa hii. Nitakuletea tena taarifa nyinginezo. Hakikisha umesubscribe na una share link kwa wenzako kuweza kufahamu kile kinachoendelea katika usajili hivi sasa. Hii ni Khamsa TV, mimi ni Khalid Msabaha. Ciao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.